Yuboxtv.
Julius Peter, katibu wa CCM mkoa wa Mwanza. Na nimepita kutembelea na kukagua eneo hili la uwekezaji mkubwa wa mradi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, eneo la Villa. Kwa kweli tumefurahishwa kazi nzuri kubwa iliyofanyika katika ukarabati na kuweka mazingira haya ya ukumbi huu na kwa ujumla tu eneo lote la Villa, kwa sababu ni eneo ambalo kipindi cha nyuma lilisimama, lilikuwa na uwekezaji mzuri, lakini katikati hapo likawa limesimama. Lakini baada ya kumpa mwekezaji huyu kupitia taratibu za Chama cha Mapinduzi, kwa kweli ametengeneza kama ambavyo tulistahili na kama ambavyo tulilenga. Na kupitia ukarabati huu kwa kweli taendelea kukiingizia chama mapato, kwa sababu ni mradi mkubwa ambao na upo katikati ya mji, na ndio malengo yetu ya Chama cha Mapinduzi, kujitegemea kiuchumi. Kupitia mradi huu utaendelea kukipa heshima chama na chama kitaendelea kupata mapato, lakini pia wananchi na wakazi wa Mwanza watapata huduma mbalimbali hapa, ikiwepo vinywaji, vyakula na burudani, kwa sababu iko ukumbi wa maharusi, sherehe mbalimbali. Utatusaidia sana na kutuwekea heshima katika jiji letu la Mwanza kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Tunamshukuru sana Bwana Athuman Mtoka, mwekezaji wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli ubunifu ni mzuri, unatia fora na umeleta heshima kwa Chama cha Mapinduzi. Hongera sana na Mungu akubariki. Na chama kinatambua shughuli ambazo umezifanya na kadri ambavyo tutakuwa mwekezaji mzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio mkakati wa chama tulionao kipindi hiki kwenye uwekezaji, maana chama kinapaswa kujitegemea kiuchumi, na ndio mpango wa chama chetu kwa taifa zima. Kila maeneo, kila mikoa, kila wilaya wanapaswa kujitegemea kiuchumi, kama ambavyo tuliahidi na kuinadi kwa wananchi na Watanzania wakakiamini Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa maeneo mwa vifungu ambavyo tumesema ni kusogeza huduma karibu na kwa wananchi, na swala la kubwa la uwekezaji, kwa sababu wawekezaji wa ndani na wa nje tunawahitaji sana ili kuweza kuleta mafanikio makubwa na nchi yetu iweze kufanikiwa. Peke yetu pengine tunaweza tukafika mahali tusiwe na uelewa ama ujuzi mzuri zaidi, lakini wakija pia wawekezaji wazuri hata wa nje wakifuata taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa taratibu na sheria, tunawahitaji sana ili kuweza kupanua wigo na kuweza kutoa huduma nzuri zaidi kwa Watanzania na kwa wananchi ambao wako katika mazingira hayo. Tunatoa wito kwa wale wote ambao wanakuwa wawekezaji ili wanapopata fursa basi watumie vizuri uwekezaji wao na kuonyesha tija zaidi na kuonyesha ufanisi na ubunifu mzuri katika miradi ambayo wanaweza wakawekeza, ili ikawa kivutio kwa watu wengine kwenda kupata huduma pale ama kupata mahitaji muhimu ambayo yanapaswa kupatikana katika maeneo husika.
Yuboxtv.